Wajanja wote wakati ndio huu.
Naitwa Abdul Karim, mwandishi wa stories, scriptwriter, director katika kiwanda cha filamu Tanzania. Naangalia Icon TV, TV ya wajanja kutoka Tanzania.
Lissu siku za karibuni amekuwa anazungumza na vyombo mbalimbali vya habari. Namshukuru Mungu kwamba ameendelea kuimarika. Sasa ameweza kusimama, ameweza kukaa. Amekaa kwa mara ya kwanza juzi. Jana juzi. Juzi. Unaweza kuona ni jambo jepesi, mtu atashindwaje kukaa? Lakini alikuwa hajawahi kukaa mwenyewe bila kuketishwa tangu ameshambuliwa tarehe 7 Septemba. Lakini juzi kwa mara ya kwanza ameweza kukaa mwenyewe. Ni mafanikio makubwa sana. Tunatoa shukrani sana kwa hili kwa Watanzania wote wa makundi mbalimbali waliomwombea na waliomsaidia kwa njia moja au nyingine. Sasa hivi Mheshimiwa Lissu anaendelea kufanya matibabu, kupata mazoezi. Ni mazoezi, sio tena matibabu. Maana matibabu kimsingi amemaliza. Ni jambo ambalo Watanzania wengi wanaweza asiamini, lakini sasa hivi hapewi dawa yoyote. Sasa mtu ambaye hapewi dawa yoyote amemaliza matibabu. Lakini ili kumrejesha katika uzima wa kawaida lazima afanye mazoezi kwa muda mrefu. Kwa sasa hivi amemaliza upasuaji wote, sasa hivi amemaliza matumizi ya madawa, na sasa hivi anaweza kukaa, anaweza kutembea japo kwa shida kidogo, na sasa yuko tayari kwenda kwenye awamu ya mwisho ya mazoezi. Kwa nipende tu kuambia mpaka sasa hivi gharama za matibabu za Mheshimiwa Lissu kwenye upande wa matibabu pamoja na madaktari waliomhudumia zimeshapita dola za Kimarekani 300,000, na bado shughuli inaendelea. Kwa niendelee kuwashukuru Watanzania wote ambao kwa nyakati tofauti tofauti wameendelea kuchanga mchango ya fedha. Sasa hiyo dola 300,000 ukizifanya kwa hesabu ni kama dola 350,000. Ukifanya kwa hesabu za Kitanzania hiyo gharama inakimbilia bilioni, karibu inaelekea kwenye bilioni. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana matibabu ya Mheshimiwa Lissu. Lakini sisi kama chama na Watanzania wote wenye mapenzi mema tulisema tutapigana kwa kila linalowezekana kuweza kumsaidia. Hadi sasa serikali, bunge havijatoa chochote, japo walitoa ahadi nyingi nyingi. Tunaendelea kuachia wao waamue watataka kufanya nini, lakini sisi tutaendelea kuhakikisha Mheshimiwa Lissu matibabu yake yanakamilika kama ilivyopangwa. Nipende tu kuambia kwamba kazi kubwa iliyofanywa na Nairobi Hospital kimsingi imekamilika. Awamu ya mwisho kabisa ya matibabu yake itafanyika nchi za Ulaya, na Mheshimiwa Lissu ataondoka Nairobi tarehe 6 Januari, siku ya Jumamosi, kuelekea hiyo safari ya nchi ya Ulaya. Sitataja na kwenda nchi gani kwa sababu za kiusalama, tutataja akishafika kule, lakini mtambue tu kwamba Mheshimiwa Lissu ataondoka Nairobi siku ya Jumamosi tarehe 6 Januari kwenda kumaliza ngwe ya mwisho ya mazoezi katika nchi mojawapo ya Ulaya. Hizo taarifa za baadaye mtaweza kupewa.
Habari za burudani, siasa na michezo. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.